Watu walichangia, kuna wenye walitoa hapo, niliona kichele lilikuwa
Niliona kuna ule dem fulani wa ule nani anaitwa Otuoma, ule mtu Otuoma.
alitoa 10K hapo.
But then niliona alitoa 10K. Bado Kenyan Prince pia bado niliona alikam pale hivyo, Kenyan Prince alitoa 50,000.
Alitoa kichu 50, alitoa 50.
Alafu kuna pastor pia bado alikuja Bishop alipeana baiskeli msee.
Bishop Benz alitoa, alimpea baiskeli.
Kuna ule madam fulani pale hivyo alisema kwa familia ya huo boys atakuwa anapeana for 3 months, atakuwa anapeana samaki.
Samaki.
Unaona? So hebu imagine wewe umejitolea na si ati hata hiyo kitu unapeana huko wewe unapewa free, unatoa kwa mfuko wako.
Hiyo sasa ni food.
Na unajua kitu inanibambaga na Wakenya ni once umekuwa na shida na umehire out pale hivyo, umesema kwa street yenyewe na imeonekana unaumia, manzi watu come through.
Kuna baadhi video ingine alipost akipiga ni sherehe I think. Sasa watu walikuwa na comment wanasema unawezaje piga sherehe na mzai wako anaumia ako.
Ako na stroke.
Sasa ndio alikuwa anauliza sasa mzai wangu ni msik. Nisijibambe.
Hata nafurahianga sana mimi kukuwa Mkenya. Cause ukiwa na shida watu tu, yani Wakenya wenzako tu lazima wakusaidie, hawezi kuacha kwa shida. Yeah, alafu siku hizi unaona hii mambo ya kitambo kitambo, ile mambo tuliongelea last time, ile ya ukabila ukabila hiyo ati iliisha.
Ni kama sasa unajua inaisha.
Iliisha.
Yo, what's up, ni aje Nicolo hapa hivi Creative Television, bado tunakujaga na story different. Alafu Pinches ametoka kidogo, takuwa naye, najua kuna show ina come, ata come through. Yeah. So street imekuwa fiti by then, kuna wenzangu hapa hivi. Tumekuwa na cameraman wetu hapa hivi, by the way watu wamjuagi, lakini leo wameamua kupiga show. Yeah man, ni aje?
Fiti fiti Kolo.
Uko fiti?
Niko poa.
Unasikiaje leo uko mbele ya lens mjamaa?
Niko nasikia tu poa, niko tu fiti.
Pale unajua watu wanaochigi vida lakini wajaijuaga nani ukuaga mpishi wetu wa vida.
Ni mimi hapa. Your boy Kim kila siku.
Siku zote, si ndio?
Kameramani.
Yeah man, pale Facebook nini nini unapatikanaje?
Facebook ni Kim, IG pia Kim.
True that.
Mfollow.
Yeah man. So huo ndo amekuaga akikeep video za Creative Television zina glow pale hivyo mneti. Alafu leo tuko na si mgeni lakini ni msee bado anajitambua, ni aje?
Fiti fiti Kolo.
Uko freshi?
Niko best.
Street imekuaje since hiyo time tulikuwa nayo, tulipiga show ingine hapa hivi hatari, wasee wali like.
Tunashukuru pia hiyo kulike, lakini street imekuwa fine.
Nimeona jamaa fulani alikuwa amecomment pale hivyo, unaweza kuwa mwalimu wa kumenta wasee.
Iko sawa.
Unaweza mwambiaje pale hivyo before tuanze show?
Naweza mwambia, naweza menta akidai tu ni mmente.
Yeye peke yake.
Akuja tuna wenzake.
Na ni madam, unaweza menta madam.
Tena sasa hiyo sirada ni safi bado.
Yeah man. So street by the way, mna survive aje mtaani?
Tani ni kujituma tu manze. Lazima tu ujitume.
Kenya nimekuja kunotice Kenya ni nchi yenye wasee wanapenda kusaidiana sana.
Kenya si uko na unity by the way sisi.
Juu nimeona hapo last kuna maboi wa Somali walikama walikuwa game. Yeah, kuna game fulani ilikuwa inachezwa last time. Majamaa jo walitandika bandera flag ya Kenya wakaikanyagia chini.
Jo.
Sijui kama uliona clip hiyo clip.
Tuliona manze, lakini hiyo unajua sasa hiyo ni kucheza tu na hiyo ni kaa kucheza na gava. Kuna kitu ufai uchezee, kitu kaa flag na ndio inaleta hiyo unity.
True. True.
Hiyo manze ufai ufanye kitu kaa hiyo, unafaa uchukuliwe hatua. Yeah.
Lakini si nimeona kuna game ilichezwa Sunday. Kulikuwa na revenge kweli? Shimron labda.
Revenge nayo hiyo ni lazima tu. Uliona game hapo Kasa, ilikuwa cheza Kasa. Wasomali walikuwa huko, si labda wapigwe tu juu sasa. Hiyo ni heshima ndogo mtaa.
Niliona jamaa fulani ana comment yeye peke yake ndio amebaki hajapiga Msomali. Analia yeye akipata Hassan wake atamuonyesha kivumbi.
Lakini by the way hiyo si kitu fiti. Kucheza flag ya Kenya, hiyo si kitu fiti. Hiyo ni heshima ndogo.
True. Unajua flag kwa nchi ni kitu ya maana sana na ni kitu haifai kuona chezea. Unacheki? Ni kitu imeheshimiwa design. Hata si unaona flag ikireiziwagwa kuna kuwaga na lazima kukuwage na heshima.
Lazima
Unapata kama ulikuwa unafanya kitu lazima usimame, ama kuna lazima tu ipe heshima yake, unaona? Yeah man.
Alafu bado pia niliona tu hiyo story. Sijui ule ni governor wao ama sijui ndo ni minister wa huo Somali. Wenye alikuwa anabonga kuhusu hiyo story. Tena the same Kuna kitu tena ilifanyika. Tena flag ya Kenya imekuwa opposite. Green iko juu, red
Oh, by the way niliona clip. Wanaomba msamaha lakini wapata flag wameweka upside down msee.
wame upside down.
Sasa sijui ni kuchanganyikiwa, walikuwa wamechanganyikiwa. Lakini vitu zina happen, unajua man is to error. Man is to error.
Yeah.
Sometimes maybe ama kulikuwa na reason. Si ndio?
Yeah.
Yeah man. So Kenya by the way mimi nafurahia kuwa Mkenya juu Kenya naonaga siku mingi anything ikifanyikiaga mwananchi wa Kenya lazima wase wengine wa come through, si ndio?
Yeah. Yeah.
Huwa na come na wanapiga support ingine ya kiubuda. Kama kuna story fulani imekuwaga iki happen hapa hivi mtandao, kuna ule boy anaitwa Kaluma Boy.
Yeah.
Si ndio? Ni boy wa area gani huyo boys?
Huo boy anatoka huko ni Wanyeri huo boy, ni Wanyeri huo boy.
Nyeri, Nyeri. Huyo boy nimekuwa nikiona akivuna most, nimekuwa nikiona video zake nini? Akivuna vuna ma nini?
Chai majani
Kahawa, kahawa. So amekuwa ni mkulima but ni kama amekuwa na shida.
yeah.
Unapata buda yake manze, buda yake amekuwa msick hizo siku zote, alafu unapata ni single father. So boys amekuwa akitekea buda yake hizo siku zote, siku zote, alafu uzuri ni vitu zote zenye amekuwa akidu anazipost online. Na wase kumbe wamekuwa wakiona. Jana nimeona manze watu wamecome through mbaya sana. Umeona hizo clip?
Mimi nimeona kadhaa. Lakini Wakenya wanapenda unity.
Wakenya wanapenda unity. Mimi unajua nilistuka kuona mpaka Nduthi culture msee ilikuwa pale.
Kenya wanapenda unity. Walikuwa huko. Omosha wana walikuwa pale.
Omosh by the way, Omosh pia nimemuona hapo. Umeona Jeff, umeona hizo vitu kweli?
Na hizo vitu mimi nimeona na mi hata nafurahianga sana mi kukuwa Mkenya. Cause ukiwa na shida watu tu, yani Wakenya wenzako tu lazima wakusaidie, hawezi kuacha kwa shida. Yeah, alafu siku hizi unaona hii mambo ya kitambo kitambo, ile mambo tuliongelea last time, ile ya ukabila ukabila hiyo ati iliisha.
Ni kama sasa unajua inaisha.
Iliisha. Sasa hiyo ukiwa hata sasa hiyo ukipata noma, si ma accused tu tuna hey, kuloa kwa noma, acha tuende tumcheki, hey, kawe ni msiku tunakuletea hadi fruits, unaona kitu kaa hiyo. Ma accused hawezi kuacharani. Sasa mi hao watu by the way wote walinibamba tu venye walitokea kwa boy. Walifanya kitu ya maana sana.
Na unajua pale hivyo hata ukiangalia Jeff, unaona pale ilikuwa inakaa ni kama politician ndiye ameenda pale. But haikuwa politician.
Yeah. Yeah.
Unaona? Mimi unajua first vile nilikuwa naona hizo video nilikuwa naona labda kuna jamaa fulani pale hivyo labda amekama na daikiti, lakini wapi ilikuwa ni usaidizi. Hebu niambie msee ameka mafuta karibu hata ya dhao.
Ameenda tu kusaidia.
Ameenda Nyeri kupiga support.
Yeah.
Unadhani hiyo ni roho aina gani?
Hiyo ni roho safi sana.
Ni roho fiti, si ndio?
Ni roho fiti sana, na unajua pia hata Biblia imeandikwa mkono yote inatoa lazima ipate.
Yeah.
Lazima ipate.
Na si kusaidia ni kwa hiari yako, si kulazimishwa. Wewe mwenyewe ndio umeamua acha nisaidie boy venye mimi naweza. Unaona? Na vile unafanya hivyo wewe pia unajua unajibless.
True. Unajifungulia mlango zingine.
Unajifungulia mlango. Ndio weke nduthi irudi hata ya 15 ama dhao mbili ndio uende hadi Nyeri. Na tena si eti unaenda Nyeri kupokea kichele, wewe unaenda kutoa.
Unaenda kwanza hata kupeana.
Unaenda
Unaenda kupeana. Hiyo inamaanisha wewe ni mtu yani umeokoka hadi. Hata kama uendangi church manze wewe jua umeokoka.
True.
Yeah.
Na baadaye Shimro unaweza semaje?
Kwa hiyo mimi naweza sema iko sawa unity, naona Wakenya wanapendana sana. Wakenya wanapenda unity. Hiyo ndio Kenya naweza sema, lakini pia niliona watu walichangia, kuna wenye walitoa hapo, niliona kichele lilikuwa
Niliona kuna ule dem fulani wa ule nani anaitwa Otuoma, ule mtu Otuoma.
alitoa 10K hapo.
But then niliona alitoa 10K. Bado Kenyan Prince pia bado niliona alikam pale hivyo, Kenyan Prince alitoa 50,000.
Alitoa kichu 50, alitoa 50.
Alafu kuna pastor pia bado alikuja Bishop alipeana baiskeli msee.
Bishop Benz alitoa, alimpea baiskeli.
Leo kijana manze labda kuna mahali atakuwa naenda inakuwa rahisi kwake.
Yes.
Pia kuna madam mwingine pia alimpromise, sijui anauza samaki ama nini.
Kuna ule madam fulani pale hivyo alisema kwa familia ya huo boys atakuwa anapeana for 3 months, atakuwa anapeana samaki.
Samaki.
Unaona? So hebu imagine wewe umejitolea na si ati hata hiyo kitu unapeana huko wewe unapewa free, unatoa kwa mfuko wako.
Hiyo sasa ni food.
Na unajua kitu inanibambaga na Wakenya ni once umekuwa na shida na umehire out pale hivyo umesema kwa street yenyewe na imeonekana unaumia, manzi watu come through.
Yeah.
Juu nakumbuka hata Shalkido ule nani alikuwa anaitwa Shalkido.
Yeah.
Shalkido pia si ule msanii wa nini, alikuwa nini, walikuwa genge gani?
Ilikuwa Boondocks kama
Haikuwa Bundo, ilikuwa Boondocks kweli?
Kuna tu jamani walikuwa naimbaga gengeton kitambo. Huu boys walirudi chini design ile usanii iko nalipa.
Amelemewa.
So boy amekuwa akiteseka nini nini, but Eric Omondi alicome through. Watu wamekaa mpaka alibaiwa nduthi. Unaona? So Wakenya wamekuwa each and every time unapata msee amekuwa na shida, watu wana come to through, watu wana come through, unaona?
Manze mimi hata kitu moja mimi naweza ambia tu Wakenya wenzangu, naambia manze wa Kenya tu maintain tu hiyo roho safi, tuishi tu na hiyo unity na love, hiyo love.
True.
Ile shida yenye unaona mwenzako ako nayo unaifeel kaa yako. Unaelewa kolo? Ukichukulia hivyo pia wajua blessing iko, na mimi hata nashukuru sana hata wenye wanawatch hii video yetu, naambia tu hata asante hata kwa kuwatch hii video yetu, ndio mtu pia ajitolea afinye tu remote na kuwatch ama ingie kosima inakuanga
Inakuwa noma.
Inakuwa ngumu sana.
noma. Lakini mimi nimefurahia na Wakenya sana.
True that.
Yeah, mimi yani Wakenya wamenibamba sana, hiyo ndio mimi naweza sema. Na nashukuru Wakenya juu ya hiyo tu jo.
True that. Alafu wewe unafilaje kuingia show ya Creative Television?
Na feel fine juu, lakini si first time yangu. Si mimi ni mtu nakuanga kwa hizi show. Yeah, na feel fiti. Alafu naambia watu wetu tu kama kawaida ni like, share na una comment.
Share na ucomment.
Yeah, na hata ukitaka tena kukua kwa show yetu uko welcome. Yeah, unaweza tu tumia, unaweza text, unaweza tu text.
Anaweza comment hapo tuna.
Hapo online kwa.
Comment tujue vile tutapatana tunakuingiza kwa show yetu ya Creative Television man.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so hiyo scenario ili happen huko jana on Sunday, ilikuwa Sunday, si ndio?
Yeah, ilikuwa jana.
Ilikuwa show ya kuonyesha bado wa Kenya tuko pamoja, unaona? Na hakuna siku yote utapata msee anahangaika pale na watu wamchekelee. Unajua kitambo hapa hivi kama hizi smartphones zinatokea, ulikuwa unapata msee ako kwa shida ile anafai kusaidiwa, but watu
Yeah.
Advantage
wanachukulia advantage. Unapata msee ako na simu tu pale ana record na msee anaumia. Mimi nishaonaga jamaa manzee ana drown, jamaa ameanguka kwa maji anafai kusaidiwa, lakini ukiangalia kando manzee watu wana record tu, watu wanacheka, msee ende aangalie mbele.
Watu wana record.
But sasa hiyo unapata ilikujaga ikaisha. Sasa hii imekuwa ni usaidizi. Kipata msee pale anaumia, wasee wanasema ni aje iko hivi na hivi, ule jamaa anaumia, tuingieni hapo hivyo tusaidie huyu jamaa. Nakumbuka hata juzi juzi hapa kumekuwa na udem fulani anaitwa Fardosa. Udem ni Masai huko Turkana huko. Na unajuaga huko vile kumekauka. Niliona dem aliletwa hadi Nairobi manze amepigishwa sherehe.
hapa kwa Shajara alikuwa analia anataka nyama. Yeye lia masilahi yake ni nyama na maji.
Hizo tu unaona. So unapata Wakenya manze, Wakenya wanaingilia everywhere. Si ndio?
Wakenya, alafu sasa Wakenya wako na mentality ingine smart, wana think smart. Unaona? Yaani unaangalia unaona hao watu kama ule dem alileta watu kwa Shajara hiyo siku, by the way hata sikuwa kazi niliwatch. Ule mtu alichukua hao wawili akawaleta hapo kwa Citizen. Huyo mtu ni mtu ako na roho safi. Kwa nini? Juu aliwaleta hapo wasaidike.
True.
Si eti aliwaleta hapo yeye asaidike, ni hao ndio wa benefit.
True, true, true.
Unaona? Hiyo kitu yani hawa Kenya mimi wananibamba tuna hii mentality yao.
Na ndo maana Man City unasikiaga tunasemaga Creative Television pia inakoga a free channel to everybody, unaona?
Yeah.
Sasa wewe si unaonaga hata wewe time yote umefeel kukuja show unakuwaga most welcomed, unaona?
Yeah.
So si hatutakagi ati, si ati tunajibenefit si peke yetu. Wewe kuja hapa hivi kwa Creative Television na kuna show huo unafanya ama kuna shughuli yote huo unafanya, unaweza kuja ujimarket na sisi hapa, si ndio?
Yeah.
Yeah, so mwenye alifanya hiyo kitu by the way ilikuwa ni congrats kwake by the way, kitu ya kwanza.
Sana.
Njia zake zifunguliwe, si ndio? Juu once unajua mali kama Citizen ni mali ukiingia ujui mtu anakuwatch ni nani, si ndio?
Zaidi. Ujui, yeah.
Maybe kuna msee amekuleta hapo ndio hata kupe kitu, lakini mwenye ana watch labda kuna msee amekuwaga akitafuta mtu kaa wewe ndiye akusaidie, unaona?
Yeah. Yeah.
Watu wanasaidiana hiyo design. Yeah man. So Shimron, unaweza semaje hapo?
Hapo hiyo ni kitu poa by the way. Hadi hiyo story ya Kaluma Boy ile ni Kenya nani ule wa Chief Godlove story yake.
Kenyan Prince, nani, Chief Godlove.
Silisema yeye pia alikuwa
Chief Godlove naona amesema pale hivyo by the way anakuja kujenga hau.
kujenga hao hapo.
Unaona hiyo ni achievement fit. Hebu niambie from utoke kwa nyumba ya matope msee mpaka kwa permanent house yenye ni mansion. Unaona ni step fit.
God.
Lakini hiyo story yake silisikia ni kama inakataliwa tu. Wakenya wanasema ati hiyo ni issue ya Kenya, wasiunganishe TZ.
Hapana, unajua Shimron, once kama mtu anataka kukusaidia usikatae.
Usikatae juu hujui hata wenye wanakataa. Maybe wanaweza kosa kudeliver chenye ule msee anakuja kuletea. Si ni kweli?
Yeah.
Yeah. Huwezi kataa usaidizi, na usaidizi kikam wewe kubaliana nayo. Juu huwezi jua mbele utakuwaje. Yeah man. So mnaweza ambiaje wasee pale tukimalizia show hapo?
Mimi naweza ambia wasee Kenya unity, tuendelee tu na hiyo unity hivyo siku zote.
Yeah man.
That's the way to go.
True that.
Mimi leo tukimalizia show naweza ambia Wakenya, hata kama si mimi nilisaidika, ni ndugu yangu labda mahali walisaidia. Na tuendelee tu na hiyo roho ya kusaidiana hivyo.
Kweli.
Una hata kama uko na 10 bob mwenzako ana shida ya kubuli, hata mkishio kubuli kubuli, si mbaya. Hiyo ni roho. Hiyo ni fine hata mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu kweli.
Kweli.
Mimi naambia watu wa Creative Television nimewamiss. Lakini msisahau kulike, kushare, hata kusubscribe.
True that.
Yeah.
Yeah man, hapo hivyo kwa street manzeni kukua rada siku zote, alafu ku give up inakuwa ni kitu ya udu sana.
Sana.
Ku give up ni kitu mbaya kwa maisha juu kitu unafanya we keep doing it, keep doing, keep doing mpaka siku yenye utasikia ni kama umefunguka.
Juu kila mtu ana struggle. Yeah.
For example hapa hivi advice yangu inakuja hivi. What if Kaluma Boy angewachaga kupost zile video amekuwaga akipost akiwa na mzae, ama zile amekuwaga akishughulikia tu mzae, shughuli yote yenye alikuwa anafanya. What if angekuwa ame give up? Juu comments pia sometimes huwa zinaekaga msee ana lose hope na ile kitu anadu.
Ange
What if angekuwa ame lose hope, ingekuwa wrong, unaona?
But talking na hiyo story, kuongelea juu umeongelea hiyo story, umecome up. Kuna baadhi ali video ingine alipost akipiga ni sherehe I think. Sasa watu walikuwa na comment wanasema unawezaje piga sherehe na mzai wako anaumia ako.
Ako na stroke.
Sasa ndio alikuwa anauliza, sasa mzai wangu ni msick, nisijibambe juu mzai ni msick.
Haiwezi zuia.
Huwezi zuia man, eh.
True, true. Yeah, so vile nilikuwa nasema tu comment section manze isiwahi kufanya u give up kwa street. Siku zote ni kujikaza, alafu kubonga na bro ni kitu ya maana sana, youth for youth. Alafu kwa wenye wamewatch video mpaka hapa hivi manze tuna give it thanks na waendelee kutusupport hivyo hivyo. Si tutakuwa tunawaletea stories zenye vitu zinafanyika na zile maadvice bado mayouth wanatakaga mtaani, si ndio? Yeah man. So shukran sana, until next time. Jah bless.
Yeah, until next time.
Pinches najua tutakuwa na.